Mimi nafikiri kwanza ni wapongeze wachezaji wangu. Wachezaji wangu kiukweli wameweza kucheza jinsi ambavyo mimi nimewaagiza. Nafikiri wameweza kudominate game. Ukiangalia hata game sisi ndio tumekuwa tuna perform vizuri kuliko wao. Tumetengeneza nafasi kuliko Simba. Kiukweli game hili tulikuwa tunastahili kushinda, lakini ndio hivyo tena, mwisho wa siku kwamba tumetoka tumesuluhu.
Mmejipangaje katika mchezo ujao?
Kikubwa sasa tunataka tumalize sasa hivi kwa nafasi za juu kidogo, at least hata za 5 ya 6. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha tunashinda kila mechi tunakutana nayo.
Na inasemekana kwamba wewe umeipania sana Simba kuliko mechi yoyote hiyo, unazungumziaje?
Hapana, hapana, sijaipania Simba kwa sababu mimi nafikiri game zote ndio wanavyocheza hivi.
Lakini leo kiwango cha wachezaji wako wote inaonekana kabisa walikuwa na hali tofauti, kwa sababu wanacheza na Simba tofauti na mechi zingine zote.
Mimi nafikiri nashindwa kuelewa. Mimi nilikuwa naiogopa Simba, lakini nimeona Simba ikicheza chini sana ya kiwango katika game ya leo. Yani sio Simba ambayo Simba nilikuwa nikiona katika game zilizopita je.
Uone.
Hapana, mimi nafikiri sio kuwapania. Inaonekana Simba leo ilikuwa uko chini sana tofauti na game zao zote ambazo wamezicheza. Mimi nafikiri Simba anatakiwa waamke kwa sababu nimeona leo wamekuwa wako chini sana. Kwa hiyo kama kweli wanataka kushinda game na Yanga, labda nafikiri labda siku haikuwa yao. Kwa hiyo wanatakiwa wafanye kazi, warudi kwenye performance yao, lakini leo performance yao haikuwa nzuri kabisa.
Mwalimu, neno moja kwa mchezaji Adam Salamba.
Mimi nafikiri ni mmoja wa mastreka bora kabisa nchini sasa hivi. Mimi nafikiri ni mmoja wa mastreka bora kabisa na ni kizazi ambacho mimi nafikiri sasa kinakuja kuweza kutuokoa katika nafasi za ufungaji sasa.
Nini siri ya Salamba kufanya vizuri katika mechi za hivi karibuni?
Mimi nafikiri ni discipline, kujituma na uwezo mkubwa wa kujituma.